Naomba iwe mwanzo na mwisho leo kuniita mimi mama yako. Wewe sio mtoto wangu. Na wala mimi sio mama yako. Shenzi. Toka hapa.
Sarafu kwa mchanga, toba nishabananga, sina kisu sina panga, inakwaje nataka chanja, meli imeshajaranga, nyonge mimi sina ujanja, kumbe upweke unaumiza. Sikufichi roho inaniuma, naona unavyodekeza.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Jamani, kwanza asanteni sana kwa upendo mlionionyesha leo. Hakika mmenionyesha mko pamoja nami katika shida na raha. Mke wangu, utapumzika hapa sebuleni au unatakiwa kwenda chumbani?
Nafikiri chumbani ndio ingekuwa nzuri zaidi.
Okay.
Basi baba, wakati mnaenda kupumzika, ngoja mimi nikaandae chakula.
Kwa leo nadhani tutaagiza chakula kutoka kwa Modo wa Misosi. Kitakuja kisinia hapa tule pamoja. Kwa hiyo kwa sasa nendeni mkajiandae, anayetaka kuoga aoge. Lakini baada ya hapo tutakula chakula pamoja. Sitaki mtu yote afanye kazi kwa sababu wote tumechoka. Sawa.
Sawa baba.
Sawa, basi ngoja nimpeleke mama yenu akapumzike.
So
Yeah.
finally we are home. Inabidi nikapumzike kwa sababu nimechoka sana.
Poa. Haina noma.
Si bado upo kidogo au unaondoka?
Sawa, hamna shida, mimi nitakuwepo hapa.
Sawa. Take care.
Oh. Samahani, nilikuwa nahitaji tuzungumze kidogo.
Sawa.
Jamani, hata mkichukua hivyo vitu sasa ndo mtakuwa mmepata hela.
Wewe kaa kimya hapo. Unakuja kukopa madeni ya watu hujui kulipa. Mimi tukuoneshe kazi.
Sasa hilo godoro lenyewe limeshachoka, sijui mtaliuza kwa shilingi ngapi jamani.
Tutajua sisi wewe.
Si mrudi tu hiyo Jumatano niliyowaambia.
Kitu gani hivi? Chumba kizima ndo kuna vitu hivi tu. Godoro. Unajua tu kukopa. Kulipa madeni ya watu unajua kukimbia.
Ngoja niangalie nguo za mtoto wangu.
Kama hivyo hivyo. Siku tumekuja kukufuata ukatukimbia njiani ukajitia mjanja. Binti, leo tushiki na wote. Tunabeba kila aina ya kitu chako ndani. Wewe kaa hivyo hivyo. Yaani ukae kimya hivyo hivyo. Wewe, yaani usijifanye unajua sana. Nilikuja kwa huruma ukaniona Yaani kaa hivyo hivyo kimya. Jinsi ulivyokuja kupangisha chupa kikuta wazi, basi na hicho leo pia utakuta hivyo hivyo. Siwezi kuumiza koo langu kisa yeye. Ni vitendo tu. Kwenye pesa za watu. Binti, yako jishikilie sana.
Nimeshakwambia acha ushamba. Vile vilivyotokea ilikuwa ni bahati mbaya tu. Isitoshe, haujapungukiwa chochote.
Sawa, lakini usijisaulishe kuwa mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Kwa nini unachukulia poa hivyo Suzi? Eh? Unatakiwa kuniheshimu kama mwanaume wako.
Emu, acha ushamba. Hayo mambo yalikuwa zamani. Uwe mwanaume wangu wa kwanza, wa 10. Mbona hakuna tofauti wowote?
Suzi, embu basi niambie, labda kama kuna kitu mimi nakosea kwako. Eh?
Labda kama unahitaji mimi nibadilike, naweza kubadilika. Niambie ni kitu gani unahitaji kutoka kwangu.
Siku zote hakuna ambaye anajua kitu kilichopo kwenye hisia za mapenzi. Kwa mtazamo wewe ni kijana mtanashati, handsome, mchapakazi na pia ni mtu unayejali. Na isitoshe darasani ulitukimbiza mimi na John. Lakini haimaanishi kuwa eti mimi niwe na wewe kimapenzi.
Sawa. Huenda labda hizo sifa zote hazina maana kwako na kuwa na hisia na mimi. Lakini hebu jaribu kuwa na utu basi. Na usisahau pia John amechukua maamuzi ya kumpenda Sandra. Uhisi kwamba mimi ninaweza nikawa mtu sahihi kwako? Hebu jaribu kunipa nafasi basi.
I don't care. Ninachojua mimi nampenda. Kwa hiyo nitapambana kwa njia yoyote ile.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi. Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda njia yangu.
Mama, nimeongea na Sandra sasa hivi, amesema Mama John ameshatoka hospitalini, yupo nyumbani.
Afadhali kesho nijitahidi nipate nikamuone.
Sawa, lakini tunaenda wote.
Wewe nawe umeshaanza hivyo. Sawa, tutaenda wote, lakini uamke asubuhi ufanye kazi zote za humu ndani ndo tutaondoka.
Sawa mama, usijali kuhusu hilo tu, sema mengine.
Haya, ushabadilisha kijora, unaenda wapi tena?
Naenda kwa shoga yangu.
Ha, si ukae hapa tuzungumze mwanangu.
Sasa mama, mimi na wewe tunakaa tunaongea nini? Hizo stori zako za 90 na mimi 2000 wapi na wapi?
Ha, nenda.
Hapo tu mama. Kondo umenuna. Haya sawa nuna, mimi ndo naenda hivyo.
Nenda. Ha, nenda. Yaani mtoto wa kike hutulii nyumbani, kutwa kuzurura, ujisikia hata aibu, najua kali hili. Huyu mtoto kama sijamzaa mimi jamani, sijui Tanzania kalelewa na nani. Malezi nilomlea mimi na mambo anayofanya vitu viwili tofauti. Binti ananitia aibu huyu.
Nakuona uko sawa kipenzi changu. Shida ni?
Sijui ni kwa nini, lakini najikuta nakosa furaha kabisa.
Come here.
Oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa.
Oi. Msubiri basi kwanza.
Nini bana? Ah. Kuna gasi gasi.
Usiwe mkali basi. Mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Wini. Unajua mimi bado sijachoka kulipambania penzi letu. Halafu najua nimekosea sana kumpa Sali kipaumbele. Si umenielewa? Hivyo nimeyatambua makosa yangu. Na kuahidi sitarudia tena kufanya kitu kama hicho.
Kwa sasa hivi umeshachelewa jinsi, siwezi nikarudia matapishi. Endelea na wewe mwanamke wako.
Hi, Wini. Ina maana mimi nimetapishi? Usifanye hivyo bwana. Nisikize nikwambie, naomba nipe hata miezi miwili tu. Yaani miezi miwili tu nikuonyeshe upendo wangu kwako. Na kama hujalizika nao, basi uko huru kuniacha.
Yaani bado sijakuelewa. Unamaanisha tuingie kwenye mahusiano ndani ya miezi miwili, alafu Kweli hii kali ya mwaka.
Winnie, unajua mimi niko serious na hii jambo. Eh? Unajua mimi niko serious na hii issue. Na kuomba nige miezi miwili. Okay, nipe basi mmoja tu. Nipe mmoja tu ili nikuonyeshe upendo wangu kwako. Na kama ukiona bado havijaenda sawa, kwa sababu nahitaji niwe mwanaume ambaye wewe unayemhitaji. Ukiona bado sijafit, uko huru kuachana na mimi.
Kwa sasa hivi niko naenda kwa shoga yangu. Hizo habari za miezi miwili sijui mwezi mmoja utaniambia siku nyingine.
Winnie, hebu nisikilize kwanza. Alafu unajua hiki kitu cha kusema wewe kwamba tutaongea siku nyingine, tutaongea siku nyingine, tutaongea. Hiyo siku nyingine sikuwahi kuona ikifika.
Na haitoweza kufika siku zote, upo?
Nisikize basi malaika wangu. Usisahau kunifikiria basi.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele.
Vipi kwa sasa? Unajisikiaje?
Najisikia sawa. Asante kwa kuwa tulizo langu.
You are welcome. Weekend hii tutaenda wote Kariakoo kwa ajili ya ile biashara yako. Na nipo kwenye mpango wa kutafuta frame.
Kweli?
Nilikuahidi. Lazima nitimize.
Asante, lakini usisahau kushirikisha wazazi.
Lazima nitawaambia. Ila kwenye hili hawawezi kunipinga. 100% watakubali.
Sawa.
Twende tukale sasa.
Ha, kumbe tulikuwa tujala. Yaani nimekuwa nishasahau kabisa.
Seriously, nasahau hadi kula.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you my side, tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe.
Dad.
Yes.
Mom. Nimefikiria kumpa Sandra pesa ili aweze kufanya biashara.
Ah. Very nice my son. Unajua hata mimi niko nalifikiria hilo. Nilitamani kukushirikisha. Lakini kwa kuwa umeniwahi, basi umefanya jambo jema sana. Unajua hata mimi sipendi kumuona hivi anakaa nyumbani. Sasa ni hayo mazingira unajuaga babako sipendi. Kwa hiyo hili jambo ulilofanya nakusifu sana mwanangu. Sandra, upo tayari?
Ndiyo baba. Nilishaliongelea hilo mimi pamoja na John. Kilichobakia ni idhini yenu tu.
Kiupande wetu sisi, yani mimi na mama yako na familia nzima, hatuna kipingamizi mwanangu. Mwanangu, piga kazi. Piga kazi. Siku zote nawaambiaga, pesa inahitaji heshima, inahitaji hekima na busara. Kwa hiyo ukipambana kadri uwezavyo, basi utajiri huja muda wote tu. Cha msingi, ukiheshimu pesa yako, ukiheshimu kazi yako, na kuahidi mwanangu, utakuwa mfano wa kuigwa, nchi nzima itakutambua.
Asante sana baba.
Lakini baba, mtu mwenyewe hajasoma. Huoni kama atamaliza pesa zenu bure tu?
Suzi, haya mazingira ya hapa nyumbani kwangu unayaonaje?
Ni mazuri.
Na kampuni yangu?
Ilishika 10 bora.
Sasa mwanangu, umesahau kuwa nimepata utajiri wote huu, lakini pia hata cheti cha form 4 sina. Mimi nimeishia darasa la 7 tu. Cheti changu ni cha darasa la 7. Lakini kwa sababu ya hekima yangu na busara ya kuiheshimu fedha, na ndo maana niko hapa. Mimi ni mtu pekee nimeajiri wasomi, watu wenye degree zao na master. Lakini wafanya biashara wengi ndani ya nchi na nje ya nchi wananitegemea.
Na kuniamini kwa sababu tu ya uaminifu niliojenga kwao na upendo. Sijui unanielewa?
Mume wangu, hebu tuleni kwanza, mambo mengine baadaye. Alafu John, naona leo namshirikisha tu baba yako. Ina maana mimi mawazo yangu hayana thamani kwako, si ndio?
Hapana mama, nilijua huwezi kukataa kwenye hili.
Mimi nadhani John hilo limepita. Mchakato mzima na kuachia wewe. John, hakikisha huyu binti unamsaidia kadri uwezavyo, kwa sababu mazingira ya nyumbani kwao unayajua, na kama mtu ana nia ya kazi, basi mwanangu, Mwenyezi Mungu atakubariki wewe ukimsaidia huyu. Ukimsaidia huyu, basi hata yeye atainua familia yake, lakini baraka zote utazipata wewe.
Sawa dadi, na kuahidi nitasimamia kila kitu.
Nakuamini mwanangu.
Shogangu umenipigia simu kaniambia kuna umbea. Hebu nipage huo ubuyu shogangu, maana uko nyumbani nimeshindwa hata kumalizia vyombo.
Shoga, nina zile nyepesi nyepesi za motomoto za huko mtaani. Hey. Yeah. Shoga, unaambiwa yule mke mwenzio kumbe huko alipotoka kakimbia madeni.
Naona raha mie. Nilijua kitu kama hicho shogangu.
Yaani unaambiwa kachukuliwa mkuku mkuku kwa jii, katembezwa mtaa mzima. Hizo ndio habari zilizopo.
Acha akome yule dada, maana nilikuwa na msongo naye yule dada. Simpendi, ananikera. Sasa shoga yangu nakwambiaje? Safari hii akisubiri kunipandisha sauti, tamnyosha.
Tena inabidi umkomeshe hivyo hivyo, maana amesababisha kati ya penzi lako wewe na G limekufa. Namuonea huruma kaka wa watu maskini.
Shoga yangu huyo jinsi hata kumuonea huruma. Tatizo lake anamwendekeza sana yule mwanamke. Kwa hata sikuanzishe.
Hilo nalo neno, maana kalitafuta mwenyewe na ndo analipata sasa.
Tena shoga yangu hapa nilipo nina furaha kama namuona na ile sura ilivyomkomaa. Oh, Mungu wangu, mimi leo nikapike nyama. Leo nyumbani naenda kumpikia mamangu nyama anavyokuambia.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Je,
Ni wewe tena. Hivi Sali, wewe kwa nini ukomi?
Love me again, love me again, love me again, love me again, love me again.
Karibu maji baba.
Asante. Hii cheni wewe umeitoa wapi?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi.